Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena.
Mtazamaji wa Utakaso TV, Omba Mungu TV, Mfariji TV, karibu katika siku ya leo ambapo tutakuwa tukiangazia safari ya maisha ya mtumishi wa Mungu Benjamin Kasitu. Mtumishi huyu Mungu amemtumia katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Karibu sana studioni.
Asante sana Pastor, asante sana.
Tuombe. Mwenyezi Mungu, asante kwa ajili ya fursa hii tunapotaka kuangazia maisha ya mtumishi wako jinsi ulivyomtendea. Ukae pamoja nasi kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Karibu sana hapa studioni. Kwa ufupi tu naomba ujitambulishe, wewe ni nani? Kwa kifupi tu, karibu.
Ninaitwa Benjamin Raymond Kasitu. Raymond ni jina la marehemu baba na Kasitu ni jina la ukoo.
Naam.
Yeah.
Okay. Na kabla hujampokea Yesu kama anavyotambulisha na kanisa la Waadventista wa Sabato, wewe ulikuwa mwabudu wa madhehebu ya siku ipi ya ibada?
Asante. Kama nilivyojitambulisha, nilikuwa katika madhehebu ya watu wanaoabudu siku ya Jumapili, ya nikiwa huko kwetu Katavi huko Sumbawanga, huko ambako zamani hizo ilikuwa inaitwa wilaya ya Mpanda na mkoa ulikuwa unaitwa Rukwa, lakini sasa hivi ishapewa hadhi ya mkoa, inaitwa mkoa wa Katavi na mkoa wa Rukwa unajitegemea.
Naam. Naam, naam, naam.
Kwa hiyo mimi ni mtu wa huko Sumbawanga, ni mwenyeji wa huko na ni Mfipa ya, lakini pia nilikuwa ni muumini wa madhehebu ya Jumapili, wanaoabudu siku ya Jumapili.
Natunyima nini huko bwana?
Huko hakuna kipya sana, lakini kule ni watu ambao tunalima mahindi, mahindi yapo ya kutosha, mpunga upo, mboga za majani za kutosha. Kwa hiyo ya ni sehemu ambayo kuna vyakula, yani kuna vyakula kwa kweli.
Sikii unataja ng'ombe nini?
Ng'ombe zipo kwa kiasi, sababu wafugaji kule si wengi na ni Wasukuma ambao wapo kule ndo tunawategemea, lakini kwa sisi Wafipa na ufugaji hapana.
Naam. Naam. Kwa nyie asili yenu wapi? Ni kutoka Zambia au nyie ni wa Tanzania original?
Ya, yani kuna muunganiko hapo wa kutoka Zambia hapo. Hata nakumbuka bibi yangu mzaa mama walikuwa wanaenda sana huko Zambia huko.
Naam.
Akasema, nikawa nauliza kwa nini mnaenda, akasema kuna muunganiko fulani hapa.
Kuna linki fulani.
Kuna linki hapa kati ya sisi na hapa Zambia. Kwa hiyo walikuwa ni jirani pale kwenda, ni jirani kabisa.
Basi tutaangazia mambo katika muda unaofuata. Usiende mbali na runinga yako, tutakurejelea hivi punde.
Zamani nilipokuwa mdogo sikuamini ya kuwa maisha yalikuwa yanahitaji tumaini. Kadiri nilivyozidi kukua na kuwa mkubwa zaidi, ndipo nilikutana na hali za kukatisha tamaa katika kiwango cha kuhitaji tumaini.
Mtu anapitia jambo gumu, mapito magumu sana, kata tamaa kabisa. Huenda kuna vitu kwa unavitegemea, unaona havipo.
Maswali makubwa sana nimekuwa nikijiuliza, licha ya kwamba nimekuwa nikipitia nyakati ngumu, lakini bado neno la Mungu limenisaidia kunisogeza karibu na tumaini kwa siku za usoni. Je, umekosa tumaini sasa? Ungana na Utakaso TV ili kupata neno lenye tumaini kwa siku za usoni.
Karibu tena mtazamaji wetu wa channel hizi pendwa, Omba Mungu TV, Utakaso TV, Mfariji TV. Mtumishi wa Mungu Benjamin Kasitu.
Naam, naam, naam.
Benjamin Kasitu, jina zuri kabisa.
Naam.
Hebu niambie ulivyokuwa mwabudu katika madhehebu hayo yanayoabudu siku ya Jumapili. Vipi ilihusianaje na jamii ya pale, ilihusianaje na mambo ya kiasili eh?
Okay. Okay.
Mtazamaji wetu angependa kujua hilo.
Asante sana mtumishi wa Mungu Pastor Muneja. Kwa asili imani za kwetu kule tulikuwa tunaamini sana katika mambo ya kishirikina. Yaani mambo ya kishirikina kule hapo uganga. Kwa hiyo wakati tupo huko ya tunaendelea kusali katika madhehebu ya huko, tulikuwa pia tunaamini katika uwepo wa wa nguvu za kishirikina. Na sio tu tunaamini, kwa sababu ni vitu ambavyo vipo tunaviona.
Kwa mlikuwa mnashiriki pia na kanisani unaenda
Ya, tulikuwa tunashiriki na kanisani unaenda tu vizuri, yani vizuri.
na mkate, divai unatumia, unakula vizuri.
Unakula, yani unaenda na umechanjwa. Tutaona hayo mambo, lakini unaenda kanisani na umechanjwa, yani ulinzi.
Wala usikii shida yote.
Ni fresh tu.
Okay, hiyo imekaa katika namna ya kushangaza kidogo.
Yeah.
Imekaa katika namna ya kushangaza. Na kabla ya kujiunga katika na kanisa la Waadventista wa Sabato, ulikuwa unawaonaje?
Okay. Kabla sijawa muumini wa waumini wa kanisa la Kiadventista, kabla nikiwa katika muumini wa makanisa ya Jumapili, nilikuwa ninawachukulia katika namna fulani ni watu ambao wamekosa mwelekeo.
Naam.
Nikiwa katika umri ule, kwa sababu tulikuwa tunapoenda kanisani kulikuwa kuna kikanisa cha Waadventista hapo, tunapita tunakuta wamegawanyika kwenye makundi kundi. Alafu sisi tukienda kwenye makanisa yetu huko, kwa ni makanisa makubwa yanavutia mazuri.
Naam.
Kwa hiyo ukifika hapo ukiwaona watu wamekaa hapo wamegawanyika vikundi kama kondoo wasio na mchungaji, unabaki unashangaa wakina nani hawa?
Naam.
Yaani, na nikwambie tu mtumishi wa Mungu, nilikuwaga yani sitegemei kama nitakuwa miongoni mwa kushiriki na watu kama hao. Yaani sikuwahi kutegemea hicho kitu, maana nilikuwa nawachukulia ni watu ambao wako chini sana.
Naam. Mungu hutenda mambo. Usiende mbali na runinga yako, tutakurejelea hivi punde.
Zamani nilipokuwa mdogo sikuamini ya kuwa maisha yalikuwa yanahitaji tumaini. Kadiri nilivyozidi kukua na kuwa mkubwa zaidi, ndipo nilikutana na hali za kukatisha tamaa katika kiwango cha kuhitaji tumaini.
Mtu anapitia jambo gumu, mapito magumu sana, kata tamaa kabisa. Huenda kuna vitu kwa unavitegemea, unaona havipo.
Maswali makubwa sana nimekuwa nikijiuliza, licha ya kwamba nimekuwa nikipitia nyakati ngumu, lakini bado neno la Mungu limenisaidia kunisogeza karibu na tumaini kwa siku za usoni. Je, umekosa tumaini sasa? Ungana na Utakaso TV ili kupata neno lenye tumaini kwa siku za usoni.
Tunapoenda katika segment yetu ya mwisho siku ya leo, mtumishi wa Mungu Benjamin Kasitu, hebu tueleze utoto wako ulikuwaje?
Naam.
Tungetaka tujue tuweze kujifunza.
Ya, kwa kweli asante sana mtumishi wa Mungu Pastor Mneja.
Walikuchukuliaje?
Kwa kweli kila mtu ana historia ya utoto wake.
Naam.
Ya, historia ya utoto wake, na kila mtu ana zamani zake. Ya, kwa mtu hapa mwenye miaka 60 anaweza kawa anaelezea zamani zake kwa umri kama wangu wa miaka 20 na kitu.
Naam.
Lakini sana mimi nina umri wangu pia wa zamani yangu. Kwa kweli kila mtu ana namna yake. Ya, niwe tu muwazi na mkweli.
Wewe leta mambo.
Mimi nilikuwa ni mtoto mtukutu.
Naam.
Mtukutu kabisa, mtundu. Yaani ukichukua katika watoto 7, kwa ni mtoto ambaye hata ukitaka kumchapa fimbo ujipange. Ujipange sana. Ya, kwa mtukutu ya, nani, Yesu anatuokoa, anatutoa mbali.
Yesu huokoa, Yesu hubadilisha.
Anatutoa mbali kwa sababu kwa hata mzazi anapofoka, nakumbuka mama yangu anapofoka, na hata hapa huenda ananisikiliza, lakini akawa anasema ndio mtoto ambaye umeshindikana hapa, ndio mtoto ambaye mwenye kiburi hapa. Ya, mtu wa kuzurura nini, fujo, ugomvi, sipigiki. Kwa vitu kama hivyo, lakini Yesu anatuokoa.
Yesu hubadilisha. Asante sana katika hilo.
Kubadilisha.
Na kwenda katika swala letu la mwisho. Je, matamanio yako kabla ya kujiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato yalikuwa ni nini?
Ya, nikiwa
Na je hapa ulipo sasa hivi yanaendelea kutimia au ni vipi?
ya, labda tu niseme ya kwamba kwa sasa naweza nikaanza kwa kusema kwa sasa yale matamanio yangu kabla sijawa Mwadventista Msabato nafikiri hakuna moja ambalo limetimia na sidhani kama litatimia hata moja. Lakini sasa kipindi nipo huko, ya nikiwa katika imani hizo tunazoamini miungu, mizimu, ya na tunaenda katika makanisa yetu hayo, ya nilikuwa ninatamani nije kuwa msanii, mwimbaji.
Changanywa na Ukristo.
Ya, kwa natamani, na kuna rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa anaimba na hadi alirekodi akawa maarufu pale. Ya, nikawa napenda penda kumsikia, mimi nikasema nataka kuwa msanii, na pia tukawa tunaigiza. Kwa hiyo nikawa na lengo nije kuwa msanii au mwigizaji. Lakini pia kielimu nikasema kama nikisoma, kwa natamani sema nije kuwa mwanasheria, ya mwanasheria au mwandishi wa habari. Ya, lakini kwa sasa naweza nikasema kwa sasa hayo yameshavunjika. Kadri huko mbele tunavyoendelea tutaangalia ni namna gani sasa ilitokea mpaka nikashindwa kukua Huko ambako niko, au kuwa mwandishi wa habari au kuwa mwigizaji. Sasa nimekaa hapa kama mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo watazamaji waendelee tu kukaa hapo kwenye Utakaso TV, Mfariji TV na Omba Mungu TV, watapata vitu vizuri tu.
Ya leo hii inaitwa Icebreaker, yani barafu imevunjwa. Sasa inaanza kuyeyuka katika episode zinazofuata wakati mwingine. Karibu kwa wakati mwingine, tunamaliza kwa ombi. Karibu kwa ombi.
Asante sana. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kipindi hichi kizuri. Asante kwa mtumishi wako Pastor Mneja. Asante pia kwa mimi na wote waliohusika hapa, makameramani. Tunakuomba Yesu utuongoze katika kipindi kijacho, na yote haya tunayafanya kwa ajili ya utukufu wako. Na ili mtazamaji anayetazama kupitia mbali anaweza akakupokea Yesu Kristo kuwa kama Bwana Mwokozi wa maisha yake kwa kupitia visa hivi. Tunaomba kwa imani katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Piga panana ya makelele.